Mwanza oye! Mheshimiwa Samia, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu pamoja na Mama Majaliwa, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Isack Kamwelwe, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri wote mliopo, Waheshimiwa makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu wote mliopo, Mheshimiwa John Mongella, mkuu wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Anthony Diallo, mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Selemani Kakoso, mbunge na mwenyekiti wa kamati ya bunge ya miundombinu, waheshimiwa wabunge wa kamati inayoongozwa na Mheshimiwa Kakoso pamoja na waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Mwanza na mikoa jirani mliopo, waheshimiwa wakuu wa mikoa wa Shinyanga, Mara, Simiyu, Geita na Kagera ambao mko hapa pamoja na ujumbe mliotoka nao kule kwenye mikoa yenu, waheshimiwa viongozi wa dini mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo, ndugu Eric Hamisi, ofisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli pamoja na wafanyakazi wote wa kampuni za meli, waheshimiwa viongozi wengine wa serikali, ma-DC, makatibu tarafa na kadhalika, bila kumsahau mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM ambaye yuko hapa ndugu Heri, viongozi wa vyama mbalimbali mlioko hapa, na naona wengi ni viongozi wa CCM kwa sababu CCM ndiyo yenyewe, waheshimiwa madiwani, wawakilishi wa makandarasi, waheshimiwa viongozi wengine mlioko hapa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, ninajua uhuru wa mwaka huu ni uhuru wa kweli kwa sababu mvua zinanyesha sana sana sana. Na mimi naamini mvua pia ni baraka kwa wanamwanza na wa kwenye maeneo mengine. Awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kukutana hapa. Aidha, namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mhandisi Isack Kamwelwe kwa kunialika kwenye tukio hili la uwekaji jiwe la msingi ya miradi hii mitatu, yaani ujenzi wa meli mpya kubwa ya MV Mwanza, hapa kazi tu, yenye urefu wa zaidi ya mita 92, ni karibu uwanja mzima wa mpira. Lakini pia uwekaji jiwe la msingi la ukarabati wa meli ya MV Victoria pamoja na MV Butiama na ujenzi wa cherezo litakalokuwa kubwa kuliko cherezo lolote katika ziwa Victoria, ambayo kwa pamoja inagharimu shilingi bilioni 153.7. Meli mpya shilingi bilioni 89.76, cherezo shilingi bilioni 36.4 na MV Victoria shilingi bilioni 22.71 na MV Butiama shilingi bilioni 4.9. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kunialika. Ujenzi wa meli mpya nimeambiwa umefikia 50% kama maelezo yalivyokuwa yanatolewa na waziri, na cherezo ninaambiwa imefikia 68%. Ukarabati wa MV Victoria naambiwa umefikia 65% na ukarabati wa MV Butiama ni 60%. Hii inanipa uhakika kwamba miradi hii yote itakamilika kwa wakati uliopangwa na hivyo kusaidia kutatua tatizo la usafiri katika ziwa Victoria. Kama mnavyofahamu, Baada ya kuzama kwa meli MV Bukoba, na tunazidi kuwaomba marehemu wote wa ajali ile, Mwenyezi Mungu aziweke roho zao mahali pema peponi. Naambiwa ilikuwa mwezi wa 5 mwaka 1996, karibu miaka 23 sasa imepita. Baada ya kuharibika pia kwa meli nyingine, kumekuwa na tatizo kubwa sana la usafiri kwa wananchi wanaoishi kuzunguka ziwa hili, na hivyo kuathiri shughuli za uchumi na uzalishaji. Hivyo basi ni wazi kuwa utekelezaji wa miradi hii itasaidia kutatua tatizo la usafiri kwa wanaoishi Ziwa Victoria, sio tu hapa nchini bali hadi nchi jirani za Kenya na Uganda, kwa sababu usafiri huu pia na wao wanautegemea. Kama mlivyosikia, meli mpya inajengwa ni kubwa, itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1,200 na tani 400 za mizigo. Magari makubwa, ameeleza waziri, ni matatu na madogo 20. Wakati meli ya Victoria yenyewe ina uwezo wa kubeba abiria 1,200 lakini mizigo tani 200. Na wakati huo huo MV Butiama ina uwezo wa kubeba abiria 200 na tani 100 za mizigo. Ukijumlisha zote, maana yake patakuwa panabebwa abiria 2,600 pamoja na tani zinazozidi 700. Hongereni, hongereni sana sana. Ndugu zangu, utekelezaji wa miradi hii ambao tumefanikiwa kuutekeleza katika kipindi hiki cha awamu ya 5, shukrani ziwaendee Watanzania wote. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wote tulioko hapa pamoja na wale ambao hawakufanikiwa kuja hapa, wameshiriki katika kufanikisha swala hili. Mimi na wasaidizi wangu, Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Makamu wa Rais, Bunge likiongozwa na Mheshimiwa Spika, mawaziri na manaibu waziri, makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu, wakuu wa mikoa, viongozi wa chama changu, makatibu tarafa, makatibu kata, wenye viti wa vijiji, wa Tanzania wote, ninyi ndio mmetoa mchango wa kupatikana kwa bilioni 153 ambazo zimewezesha ujenzi wa hii meli. Ninawapongeza sana ndugu zangu. Mimi ni kiongozi tu ninayeshiriki katika ujenzi huo, lakini watekelezaji ni ninyi. Naomba tujipongeze hata kwa makofi mlioko hapa kwa niaba ya Watanzania wote. Tanzania oye! Tanzania oye! Na hii ndugu zangu inadhihirisha wazi kwamba siku za nyuma tulifikiri Tanzania hatuwezi. Tulifikiri kuombaomba ndiyo kutatusaidia, na huku ndiyo kulileteleza miaka 23 baada ya ajali ya meli ya MV Bukoba hatukuweza kununua hata mtumbwi. Huu ndio ukweli. Ni kwa sababu tulifikiri wapo wafadhili watakao kuja kutupa. Na hata sasa hivi tungeendelea na mawazo haya, tungesubiri hata mpaka miaka 100. Huo ndio ukweli. Ukisubiri vya bure, ukisubiri vya kupewa, vina madhara yake. Kwa hiyo mimi nawapongeza Watanzania kwa kuamua. Nilipokuwa nikiahidi wakati wa uchaguzi mwaka 2015 kwamba nitanunua meli, kwanza sikujua hata hela nitazipata wapi. Kwa sababu baada ya kutoka hapo nikasema wameshindwa hawa wote miaka yote iliyopita, mimi nitainunua hii meli. Lakini kumbe uwezekano upo, pesa zipo nyingi zinachezewa na mafisadi. Mafisadi wanachezea fedha za Watanzania. Hata sasa hivi ugonjwa wa ufisadi bado upo, haujaisha. Na hili lazima tuzungumze ukweli kwamba ni lazima tufanye mabadiliko ya kweli Kwa ajili ya kuitengeneza nchi yetu. Kwa nini tuweze sasa hivi? Kwa nini bilioni 153 zipatikane leo? Kuna miujiza gani? Ni kwa sababu Watanzania wote kwa pamoja tumeamua kwamba tunataka hili na linafanyika. Ni kwa sababu Watanzania kwa dhamira moja tumesema sasa kutegemea misaada inatuchelewesha. Tungeomba hapa msaada au mkopo, tungekula shida. Kwanza anayetukopesha lazima amue yeye mwenyewe na kukopesha wapi. Wakati tukisubiri mkopo ni lazima tufanye sisi wenyewe. Na hili ndugu zangu ndio limetufanya tuweze kuanza kujenga reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam kuja Mwanza na kutoka Tabora kwenda Kigoma. Tumefika Dodoma. Zaidi ya trilioni 7.026 zinatumika. Hakuna mkopo, ni fedha za Watanzania. Hongereni Watanzania. Na ndiyo maana tumeamua katika tatizo la kumaliza umeme, tumeweka mradi wa trilioni 6.5 katika bwawa la Nyerere. Hakuna mkopo, ni fedha za Watanzania. Hongereni Watanzania. Haya watu wanaweza kuyaona kama miujiza, lakini ni ukweli unaoishi. Kwa nini treni ilikuwa haiendi Moshi? Kwa ndugu zangu wakina Bwasheshi ni ngape sawo shonko renti yani pamoja na wapale Nyamathiki tukintu ni Mshombe, ilikuwa inafika wakati wa Christmas au sikukuu zao, ajali pia watu wanategemea kupata ajali. Miaka 26 nafikiri, miaka 26 treni haijawahi kukanyaga Moshi. Wakati wa Nyerere treni ilikuwa inakanyaga, akaja Mwinyi ikastop. Ndio ukweli. Ni lazima tuzungumze hapa, tusipousema ukweli tutakuwa tunadanganyana. Miaka 26 haikukanyaga treni Moshi. Kwa lugha ya Kisukuma tungejiuliza why? Lakini tumeamua leo treni inaenda huko. Mtu wa kawaida anaweza akaona ni maajabu. Sio kwamba tulikuwa hatuna hela, hatukujipanga vizuri, hatukuweka priority ya fedha tunazozikusanya kwa ajili ya maendeleo ya kweli ya wananchi. Huu ndio ukweli. Kwa hiyo nawapongeza sana Wizara ya Ujenzi, nawapongeza sana TRC chini ya uongozi wa Kadogosa. Na Kadogosa ni kang'ombe kadogo ambako hakajapandwa. Sasa sifahamu kwa nini walimpa hilo jina, kwa sababu angeitwa Kayagamba, lakini akapewa Kadogosa. Sijui bado ni Kadogosa mpaka leo, hilo sifahamu. Lakini wanafanya kazi nzuri. Kwa sasa hivi ukarabati unaendelea kama alivyoeleza waziri, na waziri nakupongeza sana kwamba ukarabati ukishamalizika, treni yetu ya zamani itakuwa inabeba mizigo ya kutosha. Lakini tunapanga sasa hivi mikakati ya kuanza pia kuanza kujenga, kuitangaza ile sehemu ya kutoka Mwanza kwenda Isaka, nayo ianze kujengwa standard gauge, ili wanaotoka Dodoma na wanaotoka huku wakutane. Sasa msiniulize hela nitapata wapi, zitapatikana tu. Mafisadi bado wapo, tutalala nao mbele mpaka wazitapike zote. Na ndiyo maana nasema ndugu zangu, mimi ninawapongeza wote wa Tanzania, wote. Meli hizi zikarabatiwe 5. Hata hii ya Umoja ilikuwa haiendagi Uganda, ilikuwa imeshakufa.
Leo inabeba mizigo inaenda. Hivi vyote viliachwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Mungu akamsamehe dhambi zake kama alizonazo, apumzike kwa amani huko alipo. Aliipenda Tanzania, alikuwa na mawazo ya kuiendeleza Tanzania. Ndugu zangu, napenda kutumia fursa hii pia kuipongeza hii wizara kama nilivyosema kwa kazi nzuri. Lakini nawapongeza kwa kazi kubwa wanazozifanya kuimarisha na kuboresha huduma za usafiri wa majini nchini.